Naam, na tukiendelea ni kwamba kina mama eneo la Kudzacha katika kaunti ndogo ya Nyali, kaunti hii ya Mombasa, wanaoendesha biashara ya kuuza ngono ili kujikimu kimaisha, wameelezea changamoto na dhuluma wanazopitia mikononi mwa wateja wao, huku kwa kauli moja wakiomba ufadhili utakaowasaidia kuachana na biashara hiyo, kwani wamedai inahatarisha maisha yao. Mwanahabari wetu Masinjeri na mengi zaidi.
Kama mwanamke, naibu wa rais, naomba uturumie kwa huu wakati mgumu wa korona. Sisi wamama tumejaribu kuhangaika kutafuta kama kujitafutia kuuza mwili wetu.
Naibu wa Rais, tusaidie. Sisi huenda sokoni bila bidhaa kuuza, twaenda twauza mili yetu, na hata hivyo hivyo twadhulumiwa.
Kudzacha, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Ukitazama nyuso zao ni nyuso zilizojaa furaha na tumaini ya maisha si haba, ila usilolijua ni kwamba changamoto wanazopitia katika kazi yao ya kuuza miili yao ni hali inayowasikitisha sana.
Sema yani tukue tumesimama sehemu moja ya maybe kama watano, si ndio? Maybe mwenzangu alibebwa. Haya, huyo mwanaume akaja akanichukua leo, si ndio? Akaenda na mimi. Kwenda na mimi kwa sababu aliniona na yule mwenzangu, na mwenzangu ndo alimfanyia, ye hatataka kuelewa. Hata kama si mimi. Unanielewa? Atanidhuru tu. Na pia ukifuatilia sana, kumbuka yule mtu ako na pesa, hakuna kitu utamfanya. Unanielewa? Saa nyingine huwa tunaumia, lakini unaona tunataka kufaitia, yani tuseme kama mwenzetu, lakini hatuna uwezo, tuwajaribu, lakini mkifika pale mbele mnanyamazishwa, tufanyeje jamani?
Kunyanyaswa na wateja, kudhulumiwa na maafisa wa usalama, kuibiwa na hata kuuawa ni mojawapo ya changamoto wanazopitia katika shughuli yao ya kila siku ya kujipatia kipato.
Mfano, kama pale Nyali ni estate, there is hakuna local guest house. Kwa hivyo ule client atakuchukua, mtaenda either mfanyie shughuli kwa gari, hapo you are not comfortable. Hii ni Mombasa mwingine, ile mliagana ndio waenda kumpea, hataki hiyo, anataka hii nyingine. We go through a lot. Kwa mfano, tuseme kule tunajipanga hivi barabarani, twaweza kuya we are three, kwa hii wengine ujipanga hivi barabarani. Upate client leo amekuja akachukua huyu. Huyu pengine alienda hawakuelewana akachukua kitu chake. The following day atakuja anione kama ule mwenye alimuibia. Anichukue, anaweza enda hata nisirudi. Si kuumiza tu, they kill. Like another day hapo Mina Lab, wenzetu yani tumewazika ya kutosha. Yeah.
Kate ambaye ni mwenyekiti wa kundi la 001 Nyali Mombasa Hustler Self Help Group anasema kuwa ni kazi ya aibu na ambayo wamechoka kuifanya, na ndoto ya akina mama hawa ni kuanzisha biashara ya heshima ili kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Pato angalau tuondokee hii kazi imekuwa ni ya aibu sasa. Like you see, tumekuwa watu wakubwa, unatoka barabarani, like my daughter is 13 years old. Now you see, when mama continue to do the same job, nitajipata na msichana wangu pale, of which ina shame.
Unyanyapaa kutoka kwa jamii, watoto wao kutukanwa ni mojawapo ya dhuluma wanazopitia katika jamii, jambo ambalo linawahuzunisha sana. Wanaeleza kuwa mara nyingi wanapodhulumiwa wakiwa mitaani, kila wanapoenda kutafuta usaidizi kutoka kwa maafisa usaidizi, huambulia patupu, na mara nyingi maafisa hawa hugeuka wanyama na kuwadhulumu.
Unaweza arestiwa na askari, so askari instead akupeleke cell ustakiwe kama ni hiyo loitering whatever, unapata askari anataka alale na wewe na ni cha lazima.
Tuseme kama mtoto shule hivi, yani mtu akishajua wewe yani unazunguka barabarani, hauna bwana, yani mtoto wako atakuwa akiambiwa hata akicheza na watoto wengine, tuseme kama amekosea mtoto wa malaya, unajua mtoto ana feel vibaya, yani anakuja, unanielewa. Saa nyingine kuna yule mtoto ataanza kulia hata feel vizuri. Yani hata pale unaishi saa nyingine, tuseme kama ni hiyo kijiji, ukiishi na wamama wote wako na waume, kuna venye utasikia mtu akisema yule ni wa kuchukua waume wa watu.
X ambaye tumeamua kulibana jina lake, anaeleza meza yetu ya habari kuwa alipata ujauzito akiwa kwenye shughuli yake ya kujipatia kipato, na hili ni pigo kubwa sana kwani hana wa kumsaidia.
Tumepitia shida sisi kama sex workers. Kama mimi mwenyewe nimeenda nikatembea huku nje, nikaenda nikapata ujauzito. Saa hizi sina wa kunisaidia, hakuna mwanadamu kuniangalia na huu ujauzito wangu. Naenda huku nje Wanachagua wenzangu, nabaki kama nimesimama hapo.
Kufuatia ahadi ya naibu wa rais kuwa atawasaidia iwapo wataunda vyama na kuanzisha biashara za kuwasaidia, kina mama hawa wameunda kikundi kilicho na wateja 33 na kikundi kinachonuia kuwaleta kina mama hawa kufanya kazi za heshima. Wanasimulia kuwa wameenda ofisi nyingi za serikali kutafuta usaidizi, ila mara nyingi wameambulia patupu.
Unajua, inachukua mtu jasiri na shujaa kusimama mbele ya naibu wa rais na kusema mimi nafanya biashara ya aina fulani. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hawa kina mama kweli wameamua ya kwamba wanataka usaidizi. Na kwa hivyo Karo, mimi nataka nikuambie, mimi nitawasaidia muanze kufanya biashara ingine.
Naomba kama vile ulivyosema tuform chama utusaidie. Tusha follow all instructions, tumeform, tunaomba utusaidie. Kwa mfano, hakuna kituo cha habari Mombasa hii sijakanyanga nikitafuta hii appointment. Hakuna office, nilianzia kwa ofisi ya Youth Affair ambapo tulienda tukatreatiwa rude. Tulienda kwa ofisi ya Anton Kibagendi tukajaribu kumpa proposal, anatuambia for now Ruto hana pesa, na akatuambia hiyo proposal yenu iacheni huko kwa geti nitachukua. So kama vile umeamua wewe na ukasema uiform chama utusaidie, please tunaomba utufikie, utupe appointment, nikuletea hao wangwana uwasaidie.
Wanaomba kilio chao kusikika na wapate usaidizi walioahidiwa, kwani miaka inasonga na kadri siku zinavyosonga ndivyo wanaendelea kuhatarisha maisha yao, jambo ambalo linawatia huzuni mno. Ni kazi iliyowasaidia kwa muda, ila sasa changamoto walizokumbana nazo zimekithiri na lililobaki ni kumwomba naibu wa rais kuwasaidia kuendeleza biashara yao wanaonuia kuanzia. Njeri Mwasi, Runinga ya Boss.
Bila shaka basi wataweza kupata ufadhili wanaotaka ili waweze kuachana na biashara hiyo ambayo ni biashara, si biashara nzuri katika jamii.